Naomba usitumie muda mrefu sana, maana nimemwacha mgonjwa nyumbani. Vipi lakini unaendeleaje?
Mimi niko sawa. Sasa hivi niko salama kabisa. Lakini dhumuni la kuita hapa inabidi tukaikamilishe ile biashara. Ajali kweli ilitukwamisha na tumeshindwa kuikamilisha ile jambo. Inabidi tutenge muda ili mradi tukakamilishe.
Sawa, haina shida. Ila kwa sasa ningeomba kwanza mdogo wangu akae sawa ndo tungeenda.
Sawa.
Mbona hujarudi tena kufuata dawa?
Mdogo wangu amepatwa na matatizo, ndio maana nimeshindwa kurudi.
Mwambie kakako Funyenge aache kung'ang'ania jambo ambalo litaleta madhara kwenye familia yenu.
Unamaanisha nini?
Asipokuwa makini atakufa mmoja baada ya mwingine.
Na hii ni nini?
Mpe kaka yako.
Huyu mzee unamfahamu?
Ndiyo, ni ndo mtu alonisaidia nilipopatwa na ajali.
Na hiyo chana ya kutengenezea ukili ni ya nini? Maana nilimuona nao muuza chips alidondosha uani kwetu.
Kwa kweli hata mimi sijui. Wacha nikamuulize kaka.
Kaka Mshamu.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Mbona nilipokuuliza hukuniambia chochote? Ina maana hii ndio siri unataka kumwambia wifi yako?
Ndio.
Ulitaka kutengeneza nini ikiwa unajua hili ni tatizo? Je, ungekufa? Au ulitaka lawama ziniangukie mimi?
Niliogopa kuonekana mgombanishi.
Kwa hiyo ungemwambia wifi yako usingetugombanisha? Sawa. Kama ulivyohitaji hapo awali kuwasili, basi naomba ibaki kuwasili baina yangu mimi na wewe, na usimwambie mtu yoyote
Kwa nini?
hadi nitapopata ufumbuzi wa jambo hili.
Za saizi?
Salama. Unahitaji nini? Au umekuja tena kuufuata ule mzigo ulioagizwa?
Hapana, nimekuja kumuulizia Minza, maana na shida naye, alafu kwenye simu simpati.
Kwani wewe na Minza mna ukaribu gani? Maana mwanzo ulikuja ukajifanya umetumwa na kaka. Unahitaji nini kwenye familia yetu?
Mshamu ni rafiki yangu wa karibu, ila Minza ni mtu wangu wa muda mrefu. Si unajua tena mwanamke na mwanaume.
Minza hayupo, unaweza ukaenda.
Sawa, asante.
Kwa jinsi ninavyoona mzee, ili jambo linazidi kuwa zito na sijui kama tutafanikiwa, maana kuna mtu naye analifuatilia hili jambo, anaitwa Kovu, na ameniachia mimi nilifuatilie.
Hawezi kufanikiwa kwa sababu jambo hili ni gumu, na huyo kijana mimi namfahamu.
Kivipi?
Huyo kijana ameagizwa na mtoto wa pili wa mzee Haule ili awazunguke wenzie.
No, kweli jambo ni zito.
Ndiyo, sina budi kutembelea kaburi ya marehemu baba yao Kombe Haule.
Funyenge nimemkuta?
Unashindwa hata kunijulia hali kaka.
Hapana. Na vitu vingi vinanichanganya mpaka vinatia hasira. Vipi lakini unaendeleaje?
Hali yangu bado sio nzuri.
Pole sana. Utakuwa sawa. Umepata dawa?
Hapana. Namsubiri kaka Funyenge mpaka atakaporudi.
Kwani alivyotoka alisema anaelekea wapi?
Sijajua, ila alisema hatokawia kurudi.
Na huyu Posa aliachwa kuangalie?
Ametoka. Ameenda dukani.
Sawa.
Ila umeme shemeji. Vipi, mbona kama huko sawa? Na kuna kitu gani kinaendelea? Maana niliona kisu kina damu, alafu kama kuna vitu sivielewelewi vile.
Hakuna kitu shemeji. Ila kodi ya mwezi uliopita si umeshamaliza? Kwa sababu mimi ndo nilikuwa mdhamini wako.
Nimemaliza muda mrefu tu. Kwani mumeo hajakutaarifu?
Ah. Sawa. Nilishajisahau. Si unajua mambo mengi.
Hivi una akili sawa sawa wewe? Inawezekana vipi unamwacha mtu ambaye hajiwezi na umeondoka kwa muda mrefu?
Kweli mimi siko sawa. Nimekubali. Ila je, yule akitaka kwenda chooni, mimi nitakuwa sawa kama mtoto wa kike kumpeleka? Eh? Kuna muda inabidi tuweke utofauti wetu pembeni. Tutibu kwanza tatizo. Yule ni mdogo wako. Ilitakiwa ulivyopata taarifa tu ufike mapema. Lakini wote mko bize na mambo yenu.
Sawa. Tuachane na hilo. Nataka kufahamu Funyenge ameenda wapi?
Sijui. Ila alimwachia maagizo Nuga tu kwamba hatokawia kurudi.
Kwani kaka ulielekea wapi?
Ndugu wangu, nilikuwa hapo juu kidogo. Kuna mtu nilienda kukutana naye na si unajua nilikuwa nanyosha nyosha miguu.
Yule kijana aliyesema umwagiza mzigo alikuja tena. Na ujio wake anamuulizia Daminza.
Ila unajua nini mdogo wangu? Siwezi kuibadilisha maana yangu. Lakini kikubwa mno natakiwa uwe makini sana na ndugu yako kama nilivyokuambia.
Kwa nini usitumie busara ya kumuita na ukakaa naye chini mkazungumza?
Hilo jambo mdogo wangu ni jambo gumu sana.
Na ile jambo lilishindikanika tokea marehemu baba akiwa yuko hai. Kiufupi nikwambie tu, yaani kwa sasa uwezo wewe kufanya kitu chochote juu ya hilo jambo. Ila hakunaga kitu kisichokuwa na mwisho.
Ila ipo siku naamini atajua anakosea wapi.
Dada, hapa mimi naona tutaumiza kichwa tu. Tutaenda kumsubiri kaka mpaka muda gani? Na hali yangu inazidi kuwa mbaya. Mimi ninavyoona ugonjwa si wa kutibiwa hospitali.
Kwa hiyo wewe wazo lako liko wapi?
Mimi ninavyoona mnipeleke tu kwa mtaalamu wa jadi.
Kwa mimi binafsi yangu sina mtaalamu yoyote yule ambaye namfahamu. Ila kuna mzee anajua dawa za mitishamba ambaye amenisaidia mimi nilipopata ajali.
Kwa nini tusianzie hapo? Anawezekana akawa nalo la kufanya.
Sawa, ngoja basi nikaongee naye alafu tumsikilize atasemaje. Halo, kaka Chindole. Nilikuwa naomba kwanza tuweke hizi tofauti pembeni. Nataka uje hapa ukae na mgonjwa huyu. Mimi kuna sehemu nikamwangalizie dawa.
Hivyo ndugu yako kwani ulimwacha wapi? Maana simu yake hadi sasa hivi haipatikani.
Wakati tunatoka gengeni aliniambia anaelekea kwa rafiki yake.
Na kukwambia rafiki yake ni nani anaenda kukutana?
Hapana, alikuwa na haraka.
Mambo vipi dada?
Safi, karibu.
Bro, samahani kwa kukucheleweshea mzigo wako.
Sawa, lakini mimi nimeshakula ndugu yangu. Lakini usijali. Lete, usijali. Kuwa na amani ndugu yangu.
Ah, shukrani.
Ah, poa, karibu.
Vipi, mbona huku saizi? Kwa nini usingetulia nyumbani?
Angenipikia nani ikiwa njaa inaniuma?
Sawa. Unaendeleaje lakini?
Nashukuru Mungu naendelea vizuri. Dawa za ule mzee zimenisaidia sana.
Ila kuna swali nataka nikuulize. Ni jambo gani la siri ambalo unataka kuniambia mpaka ukakatisha baada ya mumeo kuja?
Amna bwana hivi. Nitaka kujua tu kuwa nyinyi na Funyenge ni baba mmoja mama mmoja.
Mbona imani yangu inanituma kama sio siri ulitaka kuniambia? Kama vile kuna kitu unanificha.
Ukweli ndio huo hivi. Sikutaka kudanganya kitu chochote vile. Nimekuuliza hivyo kwa sababu naona kama hamfanani vile.
Acha mambo yako bwana. Baadaye.
Basi sawa.
Kwa maelezo hayo yote nilikupatia kuhusiana na mdogo wangu, unahisi dawa gani ambayo inaweza ikamsaidia?
Leta mkono wako wa kulia. Ili ndugu yenu apone, inabidi mmoja katika familia yenu afe.